Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. How are you? My name is Pastor Moses Juma Owiti, and I want to take this moment just to give us the word of God for today's Tuesday meeting. And I'm talking to us through all the way from my office in the church. And I want to bless all the members of the church for continual prayer and continue seeking the face of God. I want to encourage you to continually seek the presence of God, pray, because He's doing something, and soon I will be back in church for the glory of God in Jesus' name. Hallelujah. Now, I want us to go very fast in the book, the Word of God, the book of Luke, Luka Mtakatifu, mstari ama fungu la 15 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 17. Inasema kwamba, and he said there was a man who had two sons, and the younger one went to the father and asked him to give him his share of property that is coming to me, and divided his property between them. Not many days later, the younger son gathered all that he had and took a journey into far country, and there he squandered his property in reckless living. You amen. You all know about the story of the prodigal son. Now, everything that happened in this story is a story that we are told way back when we were still very young in primary, in Sunday school. But what I want us to understand, I want us to look at four things or four errors in life that we always do. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna makosa nne ambayo watu hufanya kwa maisha, na makosa haya imefanya wakakosa hatima yao, imefanya wakafika mahali walikuwa waendelee mbele, lakini wamekwama kwa maisha ama wamerudi nyuma kwa msingi ya maisha kwa sababu walikosa ama walifanya makosa haya. Hapa tunapata kijana ama baba aliyekuwa na watoto wawili, na mmoja anasema, baba, mimi nipe mali ambayo ni yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na alipopewa mali yake, Biblia inasema kwamba akaamua kwenda nchi za mbali, na kwenda nchi za mbali basi akazitumia vibaya, na baadaye akaanza kutafuta kazi, na kazi ambayo angepata wakati huo tu ni kazi ya kulisha ama kulisha nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna makosa manne ambayo ningependa tuyapitie kwa haraka sana, kwa sababu sina wakati wa kutosha. Makosa ya kwanza ni kukimbia kutoka nyumbani. Bwana asifiwe sana. Na wakati kijana huu alibarikiwa na akapewa mali yake yote, kitu cha kwanza alifanya ni kukimbia kutoka nyumbani. Na kuna wengi ambao walibarikiwa kwa maisha, kuna wengi ambao walifika mahali wakabarikiwa kwa makanisa tunazo, wakabarikiwa kwa mikono ya wachungaji fulani, wakabarikiwa kwa makanisa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati walibarikiwa wakainuliwa kiwango fulani, basi wakaamua kwenda mbali, kwa sababu waliona makanisa haya ama wachungaji hawa wakawa mizigo. They wanted their freedom, so they ran away from their father, they ran away from the people they could trust. Hallelujah. Na makosa ya kwanza watu fanya kwa maisha ni kukimbia kutoka nyumbani. Na kijana alipotoka nyumbani akatoka chini ya ulinzi ya baba, cha kwanza alipata ya kwamba akapata kichapo, akatumia, hakuwa na mtu wa kumwelekeza kuishi maisha. Never had an advice, never had an advisor, somebody who could lead him in life. Akawa ameenda nchi za mbali. Makosa ya pili ni kutumia pesa aliyokuwa nazo kwa marafiki wabaya. Bwana asifiwe sana. Na kuna wengi ambao wanakuanga marafiki wakati vitu ziko sawa, wakati unapitia machungu, unapitia mazito ya maisha, watu wengi hukimbia na kuacha. Lakini unapokuwa na pesa zako, kuna mali yako vizuri, utapata kuna marafiki wengi ambao wanajifanya wanakupenda. Kijana huyu akatumia kile ambacho alikuwa nacho kwa marafiki wabaya, na wakati alibaki hana chochote, basi akawa amefika mwisho wa maisha, akaanza kula na nguruwe. Makosa ya tatu aliyofanya ni kuona maisha ni kama ni nguvu zake. Bwana asifiwe sana. Na kuna vitu ambavyo tuko nazo, magari, pesa, manyumba mazuri, suti nzuri, kanisa kubwa kubwa. Na tunapokuwa na vitu sawasawa kwa maisha yetu, tunaanza kuziona ni nguvu zetu, tunaanza kuona ni urembo wetu, tunaanza Kuona ni nguvu na uweza wetu. The moment we stop seeing life as a privilege and seeing that we have the ability and we have all that we can do to get what we have, and we start seeing other people as lazy, as people who are going nowhere, that is a mistake that many people have done. Basi unapobarikiwa, endelea kuheshimu watu. Bwana asifiwe sana. Endelea kuomba Mungu. Kuna wimbo naupenda sana, sema kwamba usidharau wengine, usidharau watu, safari bado. Unaweza kuwa umebarikiwa leo, kesho uko chini. You need to understand that life is a privilege. Life is a gift given to us by God. Unapojiinua viwango vya juu, basi Mungu atakuzusha chini na utakuwa pale chini ya maisha katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na makosa ya mwisho ambayo kijana alifanya ni kujiinua. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anaenda kwenye vilabu, kwenye densi, anafanya ako sawa sawa, na kwa sababu ya hiyo pesa zote aliyokuwa nazo zikatumika na akabaki maskini hoe hai. Bwana Yesu asifiwe. Basi msichana, kijana, mzee, mchungaji mwenzangu, unafaa uelewe ya kwamba wakati tunaishi maisha, maisha tunayo ya leo ni maisha ya Mungu. All that we have belongs to God, and we need to give him the first priority in our lives and tell Jesus, I have nothing, Lord, be the center. Tunapojishusha kwa kiwango cha chini, basi Mungu ataweza kutuinua. Wacha Mungu akubariki na kuinua na kutende mema kwa maisha yako, na yeye ndiye Mungu mweza wa yote. Bwana asifiwe sana. Usikimbie utoke nyumbani, usijiinue viwango vya juu, usijifanye uone ni maisha ni wewe ambao unaweza. Everything that you have belongs to God. Every man, every riches, every wealth, everything that you have, every car that you have, everything belongs to God. So we need to humble ourselves and say, Jesus, be the center and take the preeminence in our lives, because he is a great and a powerful God. And when we give him the first priority, then our God is able to restore us, to bless us, and to be our God. Praise the Lord. I want us to pray as we come to the last session of this teaching in Jesus' name. Father, we thank you for the blessing. Thank you for your people. Be with us and bless us all in Jesus' name. God bless you. God be with you. Until next time, my name is Pastor Moses. Amen and amen. God bless you.